Watoto wamerudi Kenya, niliwalipia ticket wakaenda UK na wakapumzika akili. Sasa wamerudi Kenya, hawakuwataka sana kurudi Kenya kwa sababu najua Wakenya wanashinda wakiongelelea mambo ya mama yao na hiyo stress inawasumbua, lakini nikawaforce nikawaambia warudi. Saa hii siko na wao.
Guys, kumbe ni kweli Kanyari ilibidi abembeleze wale watoto ndio waweze kurudi hapa Kenya. Ye mwenyewe umesikia hiyo video nimewawekea hapo mwanzo, and anasema that Sky, watoto, that is Sky na Dani, they really don't want to come back to Kenya. And that is after wame spend Christmas huko kwa Shiru Stuart and also mpaka New Year. Walikuwa wakae 10 days, but hizo siku zikaongezeka, zikaongezewa, wakakaa siku mingi kuliko zenye walikuwa wakae kule kwa Shiru, na watu wakaanza kuulizana, "What is happening, what is happening, kwani watoto hawataki kurudi Kenya?" Kumbe hizo rumors zilikuwa za ukweli that the kids hawakutaka tena kurudi hapa Kenya, and that is the reason why mliona hata Sky after wameland pale JKIA, this girl mood yake ilikuwa down sana sana sana, na watu wengi hawakujua ni kwa nini Sky ako hivyo, but today Kanyari ameweza ku open up na akasema that watoto hawakutaka hata kidogo kurudi hapa Kenya. The reason being ni hizi story ambazo zinaendelea kwa mtandao, kutoka wakuje watoke huku, walikuwa na ile nini kwa mind, they thought that after wameenda wametake that break, wametoka huku Kenya, at least wakienda kule wakirudi tena the nini, the hizo ma stories about mamake, familia yake zitakuwa zimepungua, but wao kwenda kule ilifanya hata zikuwa worse, yeah, cause watu walishinda kuongea, watu walikuwa wanangoja ile siku atarudi, waone sijui wataenda kwa nani. Hmm? Yeah. So Sky kufika pale and umesikia Kanyari akisema that hawakutaka ile kabisa kabisa, ali have kuwa beg awabembeleze, hmm? At least warudi. Mnajua that kuna time Kanyari ashi like sema that yeye hawezi kaa mbali na watoto wake. He can do anything whatever it takes, I make sure watoto wake wako karibu na yeye. Mali kwenye akitaka kutoka hapa afike in 1 hour ama 30 minutes ataenda, but si outside Kenya. And that's why alihave kuwabeg ile kabisa ndo wakubali wakuje. And akasema that after wamerudi aliweza kuwalipia school fees and all that. Sasa wako shule and wana stay na Tash for now. Amesema wana stay na Tash, so ye na Tash hawana issues. So wewe kama uko pale na unafikiria that Kanyari na Tash wako na issues, these two men hawana issues. Washa solve everything, washakaa chini wakadi. Niliwaambia kwa my previous video that these two people had a secret meeting that they sat down and wakaongelelea mambo vile wataraise watoto wao bila drama na kuletaleta stories zao. Hata kwako kwa interview Kanyari hajaongea mambo ya upuzi about watoto, cause Tasha alimwambia that ndio tuweze kuraise watoto vizuri, au watoto waheal haraka, wakuwe na peace of mind. Wacha kuongea kwa mitandao ni kama mimi unanipiga vita, cause ukianza kunipiga vita pia watu watanipiga vita na hizi story zote hazitawahi isha. And that's why mnaona hata akiongea kwa ile interview ako very careful, anajua kitu anasema. Yes, so wenye walikuwa anasema, "Oh, Sky hakutaka kurudi Kenya, alikuwa anataka waishi kule." Yeah, you were right. You were right. Na hii imekuwa confirmed by Kanyari mwenyewe. Hiyo sio maneno yangu. Amesema that watoto hawakutaka kurudi hapa Kenya. Hmm? And that's why mlikuwa mnaona Sky yako na hiyo mood iko low hivyo. Juu akili yake tu ilikuwa mbali, hakuwa huku mpaka babake akamchukulia kabag amshikie. So we Kanyari anakapitia right now na imagine. Na pia kitu ingine, hao watoto pia hawakutaka kukuja huku. Unajua pia hawaishi na mama. So ile kubambika walikuwa nayo mama yao akiwa haitakuwa, wako pale tu na Tash na kama maybe kuna mfanyikazi peke yake. So ile mama yao kwa hapa, hata ukitaka kwenda out, si ati Tash awapeleke out, but kuna ile tu ya watoto na mama wanatoka nje kidogo, that will never happen.
So that's why hata walikuwa na feel like hata wakiwa kule kwa Shiru wako mahali at least wanaona mtu ambaye wanaweza muita mami. Shiru alikuwa rafiki wa Betty wa karibu sana. And that's why mnaonanga hao watoto wanawapenda sana. You know? Guys, bana. Yo, sio rahisi. Na hivyo Kanyari alifanya na Tash. The decision ndio best. Cause right now hizo madrama zao wakiziwacha na wafocus na watoto. Unajua right now wamefanya watu sasa wakaanza kuona ni marafiki, wako sawa. Nimeona by the way that lady, sitaki nimtaje, but that lady nimeona akisema that ataleta chai ya Kanyari juu amekataa kuchukua watoto wake akae nao. Right now niliwaambia that hata Kanyari akichukua wale watoto wakae nao, ana their time, hatakuwa na time yao. Mama huyu ni pastor. Na hakuna mama wa kuachwa na wale watoto wa kuwashughulikia hapa na pale. So yeye anaona watu wakiishi na Tash at least kuko sawa. Watoto wakitaka tu waende out na yeye tu, wanatoka tu wanaenda kwake, anawapeleka out, but kuishi na yeye ile kuishi kabisa permanently, hakuwa nao kwa under the same roof, itakuwa hard, itakuwa hard. And that's why watoto wataanza kucomplain that their baba hana time. Yeah, for me naona the idea iko sawa, wacha wakae na baba mlezi cause pia wamemzoea, wamekaa na yeye for all those years. Hiyo time amekaa na ameishi na mama yao, so wanajuana kabisa na wanaelewana. Unlike Kanyari, yes, amewazaa wale watoto but hajaishi na wao for that long. That's why mnaonanga hata Dani na Kanyari hawana spark. Yeah, kanafurahia ni babake but hawajaingiana ile kuingiana kabisa. Though kanampenda sana. For Sky na Kanyari wako hivi. Eh? Yeah, so na sasa unaonanga hata katoto babake akikaambia kitu tu kanamsikiza. Walikuwa wamekataa na walikuwa wameamua watasomea na huko, but pia ukiangalia kwa Shiru pia itakuwa mzigo, au maybe hata Kanyari mwenyewe aliona yo shule za huko ni expe hata kuliko huko. Because hata ashasema that already ashalipa school fees, wanasoma wakirudi kwa Tash. So haikuwa rahisi kukuconvince wale watu warudi. Na wenye mnaambia Kanyari sijui mtaleta chai yake juu amekataa kukaa na watoto. Pia nyinyi mjiweke kwa kiatu ya Kanyari. You are a pastor, hauna msaidizi wako pale, though amesema ataoa, but sio sahi. Ni kukosa amekosa mtu. Jiweke kwa kiatu ya Kanyari, ana msaidizi wa kumsaidia ati atabaki na watoto nyuma, ni yeye tu na ni yeye tu. Atafanya nini? So watu tuache mambo mengi, tuache maneno mingi na tu support decision, to respect to your decision Kanyari alimake. Najua watu wengi walikuwa na expectations mingi that oh, watoto wakirudi wataenda kwa Kanyari ni nini. Hapana, hata utashi wenye mnampakapaka matope mbaya nini, huenda hata ukapata he is the best, he is the best. Na kama yeye ni mbaya, ni kwa nini basi watoto wanamkwamilia? Hawezi kuwa mbaya na watoto wanataka tu kuishi na yeye. Yes, pia sisi wacha tufikirie outside the box bwana. Tuache tu kufikiria tu hapa tu. Mbona watoto wenyewe wako willing kuishi na Tash? Si wako na right ya kuchoose? They can choose wakae na Kanyari but hawataki. Yeah, so mambo ni mingi, mimi sina maneno mengi. Kama bado hujasubscribe, tafadhali make sure you subscribe, like this video, na pia pale kwa comment section drop your honest opinion and let me know what you think. Wewe ulikuwa unataka watoto waendelee kuishi kwa Shiru? Najua watu wengi wata fall into that, yeah. Hata mimi ningetaka cause at least wanaona mtu anaweza ita mama. And also do you think that Kanyari ku release wale watoto waendelee na kuishi na Tash ni idea poa? For me pia ni idea poa. Cause Kanyari hawezi kuwa na time ya watoto, yeye anashinda church.
Atakuwa anakaa na wao pale, anawapikia, anawafanyia nini, anawafulia, anafanya nini, hata kama ataleta mfanyikazi. Kuna ile time mzazi anapaswa kuwa na watoto wake, so it's hard. So wacha nione wewe unasimama wapi. Subscribe, like, comment and share. So watu wa matusi, I'm ready for you.